Ye, ulikuwa na mtu wako wa Dartaarifa bwana, na kuleteaga stori zote ambazo zinazotrendi huko mjini Instagram. Rayvanny ameonyesha ukubwa, Rayvanny ameonyesha ukubwa wake, chui amenguruma. Bwana, chui amenguruma baada ya kufanya surprise kwenye tamasha la Nandy Festival huko Songea na kufanya watu wote kupiga kelele za chui na kumuita chui chui. Bwana Rayvanny ameonyesha ukubwa wake na ameonyesha utu baada ya kutokea ama kufanya surprise hiyo kwenye tamasha la Nandy Festival. Lakini pia hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha kuwa sasa Rayvanny yuko wazi, Rayvanny yuko razi kufanya na msanii yoyote yule kwa kipindi ambacho sasa hivi yuko na lebo yake mwenyewe ya NLM NMM, yani tunasema ni Next Level Music. Na kitu ambacho kilikuwa ni kikubwa zaidi, baada ya kumaliza tamasha, bwana Rayvanny hakutaka kuondoka hivi hivi, aliamua kuita stejini bwana harusi na bibi harusi ambao tulikula bobo wao hapa juzi kati tu, Nandy pamoja na Billnas. Hao tena sio bwana na bibi harusi tena, hawa ni wake, ni mke na mume. Sasa baada ya kuita hapo na hapo juu, Nandy kama kawaida yake, si unajua Nandy ni profesa, alijipanda jukwani na kuona ngoja msikilize chui anasemaje, na hichi ndicho chui alichokuwa anawataka juu ya hawa wawili hao. Jamani,
Yo, nawapenda sana lakini before sijaondoka nataka nimuone Nandy na Billnas waje kwenye stage one more time. Just one time. Just one time. Nandy, Billnas. Kama Nandy atakuwa hawezi hata Billnas. For the love, please. My brother Nenga. Sikia, mimi na kitu kidogo tu cha kuongea. Nandy, Billnas, thanks for invitation. Mlikuwa mna programu yenu, mmeomba niwe part ya hii. Nimefurahi kujoin na nyie. Songea wana vibe hawajawaangusha. Lakini mimi naweza kusema kitu kimoja tu cha mwisho, nikiongea hicho siongei tena. Msiachane.
Jamani, naomba tuendelee kusubscribe na endelea kulike. Wewe toa komenti yako, ni muhimu sana kwetu sisi jamani. Nawapenda sana jamani. Ish.